السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. ما بعد kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho ni kitabu cha Tauhid cha Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na tumaliza mlango unaosema babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah. Muallif rahimahullah ta'ala baada ya kuletea mlango wa kwanza ambao ni babu fadli tauhid wa ma yukaffaru min adh-dhunubi, katuletea mlango wa pili unaeleza babu man haqqaqa at-tauhid dakhala al-jannata bighairi hisab. Kisha baada ya hapo kaweka mlango mwingine babu al-khawfi min ash-shirki, na baada ya mlango huo akaweka babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah. Milango hii imekwenda inafuatana kwa utaratibu. Baada ya kuelezea fadhila za tauhidi, akaelezea yale ambayo yanafutwa katika madhambi kutokana na tauhidi. Akawa ameeleza kwamba yule ambaye atakayehakikisha tauhidi huyo ataingia peponi bila hisabu. Na baada ya hapo akawa ameelezea kuhusiana na masuala ya shirki kwamba jambo hilo ni jambo ambalo ni wajibu watu kuliogopa, na kisha akaleta mlango na walingania watu katika tauhidi, mlango na walingania watu katika kalima tauhid la ilaha illa Allah. Kisha leo alif anatuletea babu tafsiri tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Babu tauhid, tafsiri tauhid, babu tafsiri tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Mlango na tafsiri tauhid na shahada. Tauhid huwa ifradu Allah bil ibada. التوحيد هو إفراد الله تبارك وتعالى بالعبادة. Kumpokesha Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudu. Na la ilaha illa Allah maanahu la maabuda bihaqqi au la maabuda haqqin fil wujudi illa Allah. Haya maneno mawili lafzi zake ni tofauti, lakini maana yake ni moja. Lafzi zake ni tofauti na maana yake ni moja. Kana kwamba hapa muallif rahimahullah anakusudia kusema babu tafsiri tauhidi wa tafsiri shahadati an la ilaha illa Allah. Babu tafsiri tauhidi wa tafsiri shahadati an la ilaha illa Allah, au babu tafsiri tauhidi shahadati an la ilaha illa Allah. Wazi? Huo ndio mlango wetu wa leo. Baada ya kuelezea fadhila za tauhidi kwamba atakayehakikisha tauhidi ataingia peponi bila hisabu, masala mazima ya kuogopa shirki, na akaelezea kuhusiana na kuwalingania watu katika hiyo tauhidi. Kisha muallif anatuletea masala mazima yanayoelezea kuhusiana na kutafsiri hiyo tauhidi yenyewe. Maana unapowalingania watu inabidi utafsiri kile ambacho unalingania mpaka usiku. Kisha muallif Allah mrehemu akaleta chini ya mlango huu kauli ya Allah inayosema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu.
Hao ndio wale ambao wanaowaomba na kuwaabudu watu ambao wao wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rehema za Allah, wayakhafuna adhabahu, na wanahofu pia adhabu za Allah tabaraka wa taala. Aya hii kama alivyosema wanawachuoni kwamba imeteremka kwa wale ambao waliokuwa wakiwaabudu majini, kisha baada ya wao kuwa wanawaabudu hao majini, majini wale wakasilimu, wao wakaanza kumuomba Allah tabaraka wa taala. Majini wale wakasilimu, wao wakaanza kumuomba Allah bila wale waliokuwa wakiwaabudu kujua hilo. Kwa hiyo ulaika alladhina yad'una, hao ndio wale ambao wanawaomba, maana wanawaomba watu ambao wanamuomba Allah, wanawaomba watu ambao wanamuomba Allah, wanawaomba watu ambao wanajikurubisha kwa Allah. Yabtaguna ila rabbihim alwasila, wanawaomba watu ambao wanatafuta, wanataka kwa Mola wao wasila, njia ya kuwafikisha kwa Allah. Ayyuhum aqrabu, ni yupi miongoni mwao atakayekuwa karibu na Allah? Je, wale wenye kuwaomba hawa majini au wale majini wenye kumuomba Allah tabaraka wa taala? Wazi? Naam. Wa qawlihi ta'ala wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Kumbuka Ibrahim aliposema kumwambia baba yake Azar wa qaumihi, na aliposema kuambia watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi nimejiweka mbali kabisa na vile mnavyoviomba, hakika mimi nimejiweka mbali kabisa na vile mnavyoviabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye aliyeniumba mimi, isipokuwa yule ambaye aliyeniumba mimi ndiye nitakayemwabudu. Wa qawlihi ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Ittakhadhu ahbarahum, waliwafanya wanawachuoni wao, hao ni Mayahudi, wa ruhbanahum, na wale mapadiri wao, wafanya ibada wao ambao hao ni Manasara, arbaba min dunillahi, kuwa ni miungu wanaoiomba kinyume na Allah tabaraka wa taala, kuwa ni miungu wanaoiomba kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wa qawlihi ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, kuna watu ambao wanawafanya au wanafanya kinyume na Allah miungu, wanafanya kinyume na Allah mfano wake andadan bimaana ashabihu wal mathil, yuhibbunahum ka hubbillahi, wanawapenda kama wanavyompenda Allah tabaraka wa taala, wanawapenda kama wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, ama wale walioamini wao wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala. Aya hizi muallif rahimahullahu taala amezileta chini ya mlango huu akiwa anaonyesha nini maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah.
Kuanzia aya ya kwanza, aya ya pili, aya ya tatu, pia aya ya nne. Alikuwa akionyesha nini maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Ukiangalia katika aya ya kwanza, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Hawa watu walikuwa wakiwaomba mashaitani kama tulivyoeleza, wakiwaabudu mashaitani kama tulivyoeleza. Kisha mashaitani waliposilimu, kisha mashaitani walipoacha ibada zile za ushirikina, wao wakaendelea kuwaomba wale mashaitani na kuwaabudu hali ya kuwa wao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ni yupi ambaye atakayekuwa yupo karibu na Allah kuliko mwingine kati ya hawa wawili? Maana yake ni kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Allah peke yake, na haifai kumwabudu pamoja na Allah asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, sawa awe ni jini au awe ni malaika au mtume au chochote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ukiangalia aya iliyokuja katika sura Az-Zukhruf aya ya pili, anasema idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, kumbuka Ibrahimu aliposema kumwambia baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali, nimejitenga na vile mnavyoviabudu. Na hii inaingia katika swala zima la kukanusha, innani bara'un mimma ta'budun, an-nafi wazi, bimaana la ilaha illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye aliyeniumba mimi, bimaana illa Allah, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye aliyeniumba mimi, illa Allah. Na fatara iliyokuja hapa au alfatru iliyokuja hapa maana yake ni alkhalqu, illa alladhi khalaqani. Kwa nini Allah tabaraka wa taala amesema illa alladhi fatarani, hakusema illa alladhi khalaqani? Ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakutuumba isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu. Sema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wazi? Hakutuumba Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu. Sasa ikiwa katuumba kwa ajili ya kumwabudu, basi Ibrahim alayhi salatu wassalam anakanusha swala zima la ibada isipokuwa kwa yule ambaye aliyemuumba, kwa sababu kitendo cha yeye kuumbwa au mwanadamu na majini kuumbwa, lengo lake ni kuabudu. Kwa anamwabudu yule ambaye aliumba. Ndio maana akasema qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Wa qawlihi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, kwamba waliwafanya wanawazuoni wao katika kule kuwahalalishia yale yaliyoharamishwa na Allah, na katika kule kuwaharamishia yale yaliyohalalisha na Allah tabaraka wa taala. Wazi? Waliwafanya wanawazuoni wao wa ruhbanahum, na wale wafanya ibada wao katika kule kuwaamrisha kufanya yaliyokuwa ya haramu na kuwakataza Kufanya yaliyokuwa ya halali, arbaban, kuwa ni miungu, min dunillahi, kinyume na Allah, min dunillahi, kinyume na Allah. Kwa kuwa kazi ya wanawachuoni ni kusema na kuwafahamisha watu wao, kuwafundisha watu wao. Sasa ukiwafuata wanawachuoni katika yale wanayosema sio ya sawasawa, na kazi ya wafanya ibada ni kuamrisha kufanya mambo katika ibada watu wao. Kwa hiyo ukikubali kufanya yale ambayo yasiyokuwa ya sawasawa katika ibada, maana yake umewafanya hawa ni miungu, maana yake umewafanya hawa ni miungu. Na hii inaingia katika shirku taa, hii inaingia katika shirku at-taa, ambao huko nyuma kuna mlango maalumu, huko mbele kuna mlango maalumu ambao unaelezea masala haya, masala mazima ya kuachiwa na wachuoni. Na katika shirki hii hapa muallif rahimahullahu ta'ala ameleta aya hii akiwa anakusudia kwamba atakayefanya hivi anakuwa anamshirikisha Allah tabaraka taala shirkan akbar, shirki kubwa. Lakini katika shirki hii, shirki ya taa, fi tafsiri, kuna tafsiri na upambanuzi pia kuonyesha kwamba namna gani inakuwa ni shirki kubwa na namna gani inakuwa ni shirki ndogo. Katika aya ya tatu anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Hii ni katika masala mazima ya mahaba, shirkul mahabba. Kama kuna watu ambao wanafanya kinyume na Allah miungu, andada jamu nid, waniddu huwa almathilu washabihu. Kuna watu wanafanya kinyume na Allah tabaraka wa taala miungu wanaofanana na Allah. Yuhibbunahum kahubbillah, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama wanavyompenda Allah, wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Na hii ina maana ya kwamba kupenda asili yake ni halali, lakini hutakii kukipenda kitu chochote mapenzi yaliyokuwa sawasawa na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hutakii kumpenda sawa zaidi ya jinsi unavyompenda Allah au kama unavyompenda Allah, bali mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakwenda sambamba na mapenzi ya Allah, yanakwenda sambamba kwa mapenzi ya Allah, kwa kuwa hujampenda Mtume isipokuwa baada ya kuamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Wazi? Kuna watu wakienda Madina wakiwa wanaenda umra mathalan, huwa wakishazuru kaburi la Mtume, sali katika msikiti wa Mtume, wanaona hakuna haja ya kwenda kwenye Baitullah al-Haram, hakuna haja tayari, kisha fika pale Madina yatosha. Sawa, kuonyesha kwamba wanampenda Mtume zaidi ya nani? Zaidi ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na kwamba watakapokuwa wamefika Madina yawatosheleza tu kwa wao, sawa, kuwa hawana haja kufika Maka. Maneno haya Sheikh Uthaymeen anasema katika Qaul Mufid, anasema watu hawa wanachokifanya wanakosea, sawa, wanachokifanya wanakosea, kwamba Hautakiwi kumpenda mtume zaidi ya jinsi ambavyo unavyompenda nani? Allah tabaraka wa taala. Bali mnatakiwa umpende Allah kisha ndio umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mapenzi yako ya mtume yamekuja sambamba na mapenzi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na watu wanagawanyika katika hali hii, katika hali ya mapenzi. Kuna mtu ambaye anampenda Allah tabaraka wa taala peke yake kinyume na yeyote, yani anampenda Allah sawa, na hakuna yeyote anayempenda kama jinsi ambavyo anavyompenda Allah tabaraka wa taala. Mapenzi yake Allah yako namba moja, yako juu. Anampenda Allah peke yake, huyo ndio mwenye kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kuna mtu anampenda Allah tabaraka wa taala pamoja na mwingine, maana mapenzi yake kwa Allah yanakuwa sawa sawa na mapenzi ya mwingine. Wazi? Huyo amemshirikisha Allah tabaraka wa taala katika mapenzi. Sawa? Na kuna mtu anampenda Allah tabaraka wa taala lakini pamoja na mwingine, lakini mapenzi ya huyu mwingine ni zaidi ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Sawa? Wanampenda Allah, anampenda asiyekuwa Allah, lakini mapenzi ya huyu asiyekuwa Allah ni zaidi ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Sawa? Huyu ndiyo mbaya zaidi katika shirki. Bimaana kampenda Allah na mwingine, kisha ameyafanya mapenzi ya Allah kuwa ni madogo kuliko mapenzi ya huyu asiyekuwa Allah. Lakini pia kuna mtu mwingine anampenda asiyekuwa Allah peke yake na wala hampendi Allah. Huyu ni ashad mina thani. Huyu ni ashad mina thani. Kwa hiyo watu wako wanne, na amesema Sheikh Uthaymeen katika kauli hii kwamba kuna mtu anampenda Allah peke yake, huyu ni muwahid, na kuna mtu anampenda Allah na asiyekuwa Allah sawa sawa, huyu amshirikisha Allah na mwingine katika mapenzi. Na kuna mtu anampenda Allah na anampenda mwingine, lakini mapenzi yale mwingine zaidi ya mapenzi ya Allah, huyu ni ashad kuliko huyu wa kwanza. Na kuna mtu hampendi Allah kabisa, bali anampenda asiyekuwa Allah. Wazi? Huyu ndio ashad zaidi kuliko wa pili na wa kwanza, ukiacha yule ambaye ni muwahid. Wazi? Kwa hiyo hii ni aqsamu almahabba. Kasema minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, yuhibbunahum ka hubbillah, kwamba kuna watu ambao wamefanya kinyume na Allah tabaraka wa taala miungu, wanaipenda hiyo miungu kama jinsi ambavyo wanavyompenda Allah tabaraka wa taala, au wanaipenda hiyo miungu zaidi ya vile ambavyo wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, ama wale walioamini wao wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko jinsi washirikina wanavyompenda Allah. Sawa? Kuliko jinsi washirikina wanavyompenda Allah. Wazi? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ama wale walioamini wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko jinsi ambavyo washirikina wanampenda Allah, kama jinsi ambavyo ilivyokuja wa min nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Naelewana? Walladhina amanu, Allah anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kwamba wale ambao walioamini wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko jinsi ambavyo washirikina wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Au walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, wale walioamini wanampenda sana Allah tabaraka wa taala kuliko sawa Wale washirikina wanavyoipenda miungu yao kuliko washirikina wanavyoipenda miungu yao. Na hii pia ni tafsiri ambayo ni sahihi. Sawa, ashaddu hubban lillah kuliko washirikina wanaopenda Allah, wa ashaddu hubban lillah kuliko washirikina jinsi wanavyoipenda miungu yao, kama ilivyokuja pia katika aya, min an-nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sababu washirikina huku mwanzo aya unakuta wanampenda Allah na wanapenda miungu yao. Wazi? Penda Allah na wanampenda miungu yao, lakini waumini wanampenda Allah kuliko jinsi washirikina wanavyompenda Allah, au wanampenda Allah kuliko washirikina wanampenda miungu yao. Wazi? Naam. Hii ndiyo aya ya 4 ambayo Muallif rahimahullah ta'ala ameleta aya 4 katika kuonyesha tafsir ya tauhidi wa shahadat an la ilaha illa Allah. Naam. Katika hadithi Muallif rahimahullah ta'ala akasema fi sahih an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na katika sahihi, na hakuiegemeza sahihi hii katika sahihi gani, au muallif anasema fi sahih, lakini hakusema kama ni sahihi gani, kama sahihi Muslim au sahihi al-Bukhari au muttafaqun alayhi. Wazi? Lakini katika tatabu tunakuja kukuta kwamba ni sahihu Muslim, tunakuja kukuta kwa fi sahih ay wa fi sahih Muslim ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani ziwe juu lake, annahu qal, kwamba alisema, man qala la ilaha illa Allah, yeyote atakayesema kalima hii la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, na akapinga vinavyoabudiwa kinyume na Allah, haruma maluhu wa damuhu, haruma maluhu wa damuhu, mali yake itakuwa ni haram na damu yake pia itakuwa ni haram. Maana itakuwa ni haramu kuchukua mali yake na itakuwa ni haramu kumwaga damu yake. Wahisabuhu ala Allahi azza wa jalla, na hisabu yake itakuwa kwa Allah mtukufu. Tuangalia hapa, Muallif rahimahullah anatuletea hadithi inayoonyesha maana ya la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah alladhi huwa tauhid, kwamba haishi mtu kusema la ilaha illa Allah peke yake, sawa, bali pamoja na kusema la ilaha illa Allah yakubidi upinge na kukataa kila kinachoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Utamke na ufanye kwa vitendo. Utamke kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na ukatae kwa vitendo. Namna gani unakataa kwa vitendo? Ujiweke mbali na kila ambacho kinachoabudiwa kinyume na Allah tabaraka taala. Wazi? Utakapofanya hivyo ndio itahakikika. Sawa, waman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama lahu. Kama yule ambaye atakayekufuru mataghut, ibada za masanamu, ibada za ushirikina, na akamwamini Allah tabaraka wa taala, mtu huyo atakuwa ameshikamana na kamba isiyokatika, kamba ngumu ambayo ni la ilaha illa Allah. Na hapa ndio unapata zile nguzo mbili za kalimatu tauhid alladhi huwa an-nafyu wal-ithbat. An-nafyu wal-ithbat. An-nafyu alladhi huwa faman yakfur bit-taghut, wal-ithbat alladhi huwa wa yu'minu billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Kwanza upinge kisha umwamini Allah tabaraka wa taala. Wazi?
Sema haruma maluhu wa damuhu, itakuwa imeharamika mali yake na damu yake. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Sawa. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Imeamrishwa niwapige watu vita na kuwaua mpaka waseme la ilaha illa Allah. Watakaposema takuwa imetakasika kwangu mimi damu zao na mali zao isipokuwa kwa haki yao. Naam. Kisha Mwalimu Ibrahim Allah Taala akasema wa sharhu hadhihi tarjamati ma ba'daha min al-abwab. Sawa, asema na sharhi ya tarjama hii ni dalili au ni milango inayokuja huko mbele. Sawa, katika ni milango inayokuja huko mbele katika kitabu hiki. Tukisoma milango ya mbele tutapata sharhi ya tarjama hii, babu tafsiri at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Naam. Kisha tunaingia katika masail. Anasema mwalimu fihi masail, fihi masail. Katika masail anasema fihi akbarul masail, ndani ya mlango huu kuna masala kubwa kuliko nyingine. Ndani ya mlango huu kuna masala kubwa kuliko zingine, wa hapo ambazo ni muhimu. Wa hiya tafsiru tauhid, wa hiya tafsiru tauhid, nayo ni kuhusiana na tafsir, jambo zima lina la kutafsiri tauhid. Wa tafsiru shahadati, na tafsiri ya shahada. Wabayanaha biumurin wadiha, wabayanaha biumurin wadiha, na ameibainisha kwa mambo yaliyokuwa wazi. Minha, sawa, miongoni mwa mambo aliyobainisha shahada hiyo ni ayatul Isra. Minha, miongoni mwa mambo yaliyobainisha shahada hiyo ni ayatul Isra, ambayo ni aya ya kwanza, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Bayana fiha ar-radd ala al-mushrikin, amebainisha humo Muallif rahimahullah ta'ala raddi juu ya washirikina, alladhina yad'una as-salihin, ambao wao huwaomba watu wema. Alladhina yad'una as-salihin, wao huwaomba watu wema kama vile kuburiyuna wa amsaluhum. Fafiha bayanu anna hadha huwa shirku al-akbar, ndani yake kuna ubainifu kwamba hii ndiyo shirki kubwa, kama kuomba watu wema ndiyo shirki kubwa, kuomba mawali, kuomba mitume, kuomba malaika, hiyo ndiyo shirki kubwa. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab, kama tueleza katika tafsiri namna gani imekuja kutafsiriwa aya hii. Wa minha ayatu baraa, wa minha ayatu baraa ni aya iliyopo katika ayatu baraa, aya ya kujitenga ambayo Ibrahim anasema wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumi inni bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Sawa? Naam. Bayyana fiha anna ahla alkitabi ittakhadhu ahbarahum, hii aya pili, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, katika sura At-Tauba. Bayyana fiha, amebainisha humo anna ahla alkitabi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, kwamba watu katika ahla alkitabi na Yahudi na Nasara waliwafanya wanawazuoni Mayahudi na wafanya ibada katika Manasara kuwa ni miungu kinyume na Allah. Wabayana annahum lam yu'maru illa bi an ya'budu ilahan wahida, na akabainisha kwamba hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah mmoja. Ma anna tafsiraha alladhi la ishkala fihi Pamoja na kwamba tafsiri yake ambayo haina tatizo ndani yake, ta'atul ulamai wal ubbad fi ghairi al-ma'siyah, ta'atul ulamai wal ubbad fi ghairi al-ma'siyah la du'a'uhum iyyahum, ni kuwatii, ni ile taa ya wanawachuoni na wale wafanya ibada katika mambo yasiyokuwa maasiya, la du'auhum iyyahum, na wala si kuwaomba hao wanawachuoni. Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ja'ala shirka at-ta'a min al-akbar, wa hadha fi tafsir ambayo tumeeleza kwenye sawa. Anasema ta'atul ulama wal ubbad, ni kuwatii wale wanawazuoni wal ubbad na wafanya ibada, fi ghairi al-ma'siya, katika mambo yasiyokuwa ya maasi. Na Sheikh Uthaymeen alisema kwamba Sheikh Muhammad hapa jana shirka taa sawa min al-akbar, kwamba yeye alifanya kwamba shirki ya taa ni katika madhambi makubwa. Wa fihi tafsil, wa fihi tafsil. Mlango huu au sehemu hii tutaikuta katika mlango huko mbele ndani ya kitabu hicho. Asa minha qaulu al-Khalil alayhi salatu wassalam lil-kuffar, kauli ya Ibrahim, innani bara'un mimma ta'budun, sawa. Fastathna min al-ma'budina rabbahu, fastathna min al-ma'budina rabbahu. Ibrahim alijiweka mbali na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, kisha akamtoa Allah tabaraka taala. Alijiweka mbali na kila kinachoabudiwa akamtoa Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye yuko mbali na kila kinachoabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wazi. Wa dhakara subhanahu anna hadhihi almar'ata, na akasema Allah tabaraka wa taala kwamba kukujiweka mbali, kujitenga, wa hadhihi almuwalatu, na haya mapenzi ya tafsiru shahadati an la ilaha illa Allah, ni ndiyo tafsiri ya shahadatu an la ilaha illa Allah, kwa kuwa kuna nafyun ambayo ni kujitenga, wal ithbat ambayo ndio muwala. Sawa, innani bara'u mimma ta'budun illa alladhi fatarani, innani bara'u mimma ta'budun yani bara'a. Sawa, illa alladhi fatarani bimaana muwalat, maana an-nafyu wa al-ithbat. Lazima ikamilike katika tauhidi vitu viwili, nafyu na ithbat. Ukisema tu kwamba wewe unamwabudu Allah bila kupinga kingine asiyekuwa Allah, utakuwa bado hujakamilisha shahada tu Allah ilaha illa Allah. Na ukisema kwamba wewe uabudu bila kusema kwamba isipokuwa Allah ndiye unayemwabudu, utakuwa bado hujakamilisha ile shahada tu la ilaha illa Allah. Anasema وذكر سبحانه أن هذه البراءة وهذه الموالاة هي تفسير شهادة أن لا إله إلا الله، فقال وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. وجعلها كلمة باقية, na akajalia kuwa ni neno lenye kubaki katika kizazi chake, sawa, huko nyuma yake watu watakaokuja katika Banu Israil ambao ni watoto wa Ishaqa mwanae, na watu watakaokuja katika Waarabu ambao ni watoto Ismail mwanae, sawa. Maana Waarabu na wasiokuwa Waarabu, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Kalima hii ni kalima yenye kubakia na ni kalima watakaokuwa wakiitumia watu wa nyuma Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa kuwa Ibrahim ndiyo baba wa watu waliobaki, sawa, watu waliobaki baada yake. Yani kila aliyekuja baada ya Ibrahim asili yake ilikuwa inatokana na Ibrahim. Wa minha ayatul Baqara, miongoni mwao ni ayatul Baqara fil kuffari alladhina qala Allahu fihim wama hum bikharijina minan nar, Wama hum bikharijina minan nar. Aya iliyokuja katika sura al-Baqara aya 167. Sawa, ama aya iliyokuja katika sura al-Baqara aya 197. Aya hii Allah tabarak wa taala anasema hao si wenye kutoka katika moto, maana washirikina na makafiri hawa si wenye kutoka katika moto. Dhakara annahum yuhibbuna andadahum kahubbillah, sawa, kwamba ametaja kwamba wao wanawapenda miungu yao kama vile wanavyopenda Allah. Fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban azima wa lam yudkhiluhum fil islam, ikawa imejulisha kwamba wao wanampenda Allah mapenzi makubwa, lakini jambo hilo alikuingiza katika Uislamu. Fakaifa biman ahabba nidda akbara min hubbillah, ni vipi yule ambaye atakayeonekana anawapenda masanamu, anapenda hii mizimu wa shetani mapenzi makubwa zaidi ya mapenzi ya Allah. Wa kaifa biman lam yuhibba illa nidda wahdahu, na vipi kwa yule ambaye hakumpenda isipokuwa shetani au sanamu peke yake, walam yuhibba Allah, kisha akawa kumpenda Allah tabaraka wa taala. Nadhani tumeonyesha zile aksamu almahabba hapo nyuma. Naam, ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema wama hum bikharijina minan nar. Wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa Allah kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Kama yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah akapinga vile ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah, mali yake na damu yake vitakuwa ni haramu kwake, hisabu ala Allah, na hisabu yake itakuwa kwa Allah. So hadha min a'zami ma yubayyinu maana la ilaha illa Allah. Nasema hadithi hii katika vitu vyenye kubainisha zaidi maana ya la ilaha illa Allah. Fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha 'asiman lid-dami wal mal, hakika mtume hakujalia kule kutamka tu kalima ya la ilaha illa Allah kuwa ndiyo kinachookoa sawa watu damu zao na mali zao, bal wala maarifata maanaha ma'a lafziha, bali mtume hakujalia kwamba kule kufahamu maana ya la ilaha illa Allah na kutambua ile lafzi ya la ilaha illa Allah kwamba ndio inaokoa damu na mali, bal wala al-iqrar bidhalik, bali hata kukiri kwamba unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kukiri pia kwamba la ilaha illa Allah hii si sababu ya wewe damu yako na mali yako kutakasika. Bal wala kaunahu la yad'u illa Allah wahdahu la sharika lahu, bali sawa hata kule kuwa kwake yeye hamuombi isipokuwa Allah peke yake asikuwa mshirika. Bal la yahrumu maluhu wa damuhu hatta yudhifu ila dhalika al-kufra bima yu'badu min dunillah, mpaka aongezee katika hilo sawa kukufuru na kupinga vile vyenye kuabudiwa kinyume na Allah. Wazi? Bali hata kama wewe unajiweka mbali, hauombi isipokuwa Allah na wala humshirikishi Allah, lakini ukiwa hujapiga vile vyenye kuabudiwa kinyume na Allah, wewe bado unaonekana upo katika hali ya ushirikina. Wazi? Naam. Hata yudhifu ila dhalika al-kufra bima yubadu min dunillah. Asema fa in shakka au tawaqqafa lam yahrum maluhu wa damuhu, ikiwa atatilia shaka sawa, atatilia shaka ala hilo kwamba inawezekana na watu wakaendelea tu kumwabudu asiyekuwa Allah, hata kama mimi nitakuwa namwabudu Allah na simpinge, lakini wapo watu watakuwa wanampinga Allah, wanamshirikisha Allah na watakuwa wako sawa sawa. Au katilia shaka jambo hilo, hata kama hukupinga au kutawakaf, anasema lam yahrum maluhu wa damuhu, damu yake na mali yake havitakuwa haramu. Fayalaha min mas'alatin, sema unaonaje uzuri ulioje, ukubwa ulioje wa masala. Fayalaha min mas'alatin ma a'zama wa janna, Kubwa ulioje wa masala na utukufu wake. Wayalahu min bayanin ma awdahahu, na ubainifu ulioje namna gani ilivyokuwa wazi. Wa hujjatin ma aqta'aha lilmunazi, na hoja iliyoje namna gani ilivyokuwa ni yenye kukata na kumaliza kabisa ubishi wa mwenye kupinga. Sawa eh? Naam. Hakika hapa anasema Imam Ibn Baz rahimahullah, hakika ameleta maneno ya Imam Ibn Baz rahimahullah بالنسبة لأصحاب القبور فقد اتخذوهم القبوريون آلهة من دون الله، والواجب أن يبين لهم الحق لأن عملهم كفر من أعظم الكفر، ولكن لا يقتلون بل يبين لهم الحق بإقامة الحجة عليهم، فإن أصروا قتلوا إن يسر الله من يقيم ذلك عليهم. Sawa. Sheikh Ibn Baz katuletea hakika hapa chini, anasema kulingamana na wale ni kuomba makaburi na wenye kuomba wale waliokuwa katika makaburi, wakifanya hivyo wanakuwa wamewafanya wale waliokuwa ndani ya makaburi kuwa ni miungu yao, min duni llahi, kinyume na Allah. Walwajibu an yubayyana lahum alhaq, na wajib ni wabainishiwe haki hawa wenye kuomba makaburini, wanatakiwa wabainishiwe haki, anna amalahum kufrun, kwa kuwa kile kitendo chao wao ni kufru. Sawa, min a'zam al-kufr, katika kufru kubwa. Walakin la yuqtalun, lakini hawauliwi, sheria kuuliwa, bali yubayyanu lahum al-haq, bali watabainishiwa haki, iqamati al-hujjati alayhi, ili kwa kusimamishiwa hoja juu yao. Fa in asarru, kama wataendelea, kutilu, watauliwa. In yassara Allahu man yuqimu dhalika alayhi, kama Allah atamfanyia wepesi ambaye anawasimamia juu yao au mwenye kusimamisha jambo hilo juu yao. Wazi. Sallallahu alaihi wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha al-qadr al-qalil. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.